Hiyo WhatsApp 245 Bongo Tanzania, moja kati ya story ambayo inazidi kumake headline kinoma noma this time around ni ile story ambayo inamhusisha moja kati ya watu ambao wamewahi kufanya kazi na msanii Harmonize kipindi cha nyuma, namzungumzia mtu mzima Sallam SK. This time around kutaja kufanya naye kazi tena. E bana, tunakumbuka kipindi ambacho Harmonize alikuwa akifanya kazi chini ya record label ya WCB Wasafi ya mnyama mkali Diamond Platnumz, King Jose Chibudi Chibudenga Simba kutoka katika mbuga ya Tandale, akipenda kumuita Nasibu Abdul Juma Isaac. Moja kati ya mameneja ambao alikuwa akisimamia muziki wake alikuwa ni Sallam SK. Lakini pia tunakumbuka licha ya kwamba siku za hivi karibuni kunavyo vitu ambavyo tayari vinazidi kuendelea kati ya Sallam SK pamoja na Harmonize ambavyo vinaendelea kwa uzuri kabisa. Inabidi tukumbuke kipindi ambacho Harmonize akiwa chini ya record label ya WCB Wasafi ambayo iko chini ya mkali Diamond Platnumz, King Sose Chibudi Chibudenga. Harmonize alikuwa ni wakati watu ambao wapiki kichungu kimoja na msanii Sallam SK. Na mnukuu Sallam SK siku moja akifaa kipindi pale Wasafi TV, aliojiwa moja kati ya vitu ambavyo pengine vimeweza kumtoa Harmonize pale WCB Wasafi, na moja kati ya kitu ambacho aliweza kukisema ni matumizi ya vile vitu ambavyo amekuwa akidaiwa kuvitumia Harmonize. Na aliwahi kumhoji Harmonize. Harmonize alichomjibu Sallam SK alimwambia, natumia ndiyo, lakini ni lini umeniona mimi sijatoa hit song? Ni moja kati ya vitu ambavyo vilikuwa vikiendelea. Tunakumbuka the way ambavyo Sallam mwenyewe aliweza kuweka wazi kwamba Harmonize hakuwa chaguo lake yeye kuja pale WCB Wasafi, lakini alikuwa amekubaliwa na Diamond tu. Pengine Sallam angekuwa ndiye mtu ambaye ana mamlaka ya kumuingiza Harmonize pale Wasafi, pengine Sallam asingeweza kumuingiza pale Wasafi na kumsaini na vitu fulani kama hizo. Lakini this time around toka siku ambayo Sallam SK ameonekana akihug akishake hands pamoja na Harmonize kule Zanzibar, ni wakati kitu ambacho kimeweza kufungua ukurasa mpya wa mitazamo ya wadau wa muziki, watu ambao wamekuwa wakifuatilia muziki hapa ndani mipaka ya 254 Bongo Tanzania. Sasa mtazamaji wangu, nataka nikusogeze na kila kitu ambacho kinazidi ku happen, lakini mwishoni mwa video hii naomba usisahau kuniwekea maoni yako ya comment section. Kumbuka pia kulike pamoja na kusubscribe. Utakuwa mmoja kati ya watu ambao mmeweza kutisha kinoma noma. Kumbuka kama ni mgeni utaona maandishi chini ya video bado ni mekundu, utabonyeza, na ukishabonyeza pia itabadilika rangi kutoka kwa red mpaka yatakuwa hayana rangi, na yote kwamba kama utajiunga na sisi na leo nyuma wote mkali ambao umekuwa una deserve kuweza kutupatia au wewe kuweza kupata kutoka kwetu, utakuwa ni mtu wa kwanza kabisa kuweza kuaccess, kutokana kwamba sisi tumekuwa kufanya kazi ya kukuletea ule mnyama wote mkali ambao umekuwa unakufanya uweze kutisha like nobody's business. Eh bana, moja kati ya kitu ambacho kinazidi ku make sense na kinazidi kuwafanya watu wazidi kutengeneza maswali tofauti tofauti ni ile issue ambayo inamhusisha mtu mzima Sallam pengine kutaja kuwa ni wakati ambao wanakuja kusimamia muziki wa msanii Rajabu Abdulkarim Harmonize, kutokana kwamba baada ya kuwa wameonekana wote Zanzibar, as I told you before, Harmonize mapema hii leo tunafahamu atafanya Harmonize Carnival ambayo ataifanya siku ya tarehe 25. Meza ya watu 10 inauzwa shilingi milioni 1, lakini kunazo meza tofauti tofauti, kunayo meza ya milioni 2 na vitu fulani kama hizo. Sasa Harmonize ni mwaka tatu ambao amesema kwamba tarehe hiyo ataitumia kama tarehe ya kuweza kumtambulisha MENEJA wake mpya. Pengine Lela Zole Nzito ni mtu gani ambaye Harmonize pengine ataweza kufanya naye kazi kama MENEJA, kama ambavyo tunafahamu this time around alikuwa kafanya kazi na mwanadada Kajala Frida, Kajala Masanja, mtu wa Jim Jim, lakini wameweza ku break up na vitu fulani kama hizo. Sasa Lela Zole NC tutaweza kujua kwamba ni kitu gani ambacho kitakuwepo hapa katikati kikimhusisha Sallam SK pamoja na Harmonize. Pengine ataweza kumtangaza rasmi kwamba ndiye MENEJA wake mkuu au kunavyo vitu ambavyo vitazidi kuendelea kati ya Sallam SK pamoja na msanii Harmonize. Sasa ngoja tuendelee kusikilizia tuweze kuona, tutaweza kujua ni kitu gani ambacho kimo katika harakati hizi na vitu fulani kama hizo. So tutaweza kujua ni kitu gani ambacho kipo kati ya Harmonize pamoja na mtu mzima Sallam SK. Nataka mwishoni mwa video hii usahau kuweka maoni yako comment section, lakini wakati vitu ambavyo vinatajwa kama ambavyo Harmonize tayari ameshataja kwamba atamleta MENEJA wake mpya siku ya tarehe 25. Moja kati ya ambao ameshatajwa ni pamoja na mtu mzima Sallam SK, kwamba pengine ni mwaka tatu ambao anakuja kutambulisha kama MENEJA mpya wa msanii Rajabu Abdulkahari. Tunafahamu kipindi ambacho Sallam SK yuko pale WCB Wasafi alikuwa amekaa kama international manager, ndiye mtu ambaye alikuwa akimconnect Diamond Platnumz pamoja na zile international collabs zote ambazo tumemuona Diamond Platnumz akizifanya kipindi ambacho au kwa wakati wote ambao Sallam alikuwa pale kama moja kati ya mameneja ambao wanasimamia muziki wake. Na sasa kwa Harmonize tunaona kitu ambacho kina miss bado ni international collab, lakini Harmonize ukizungumzia East Africa ni wakati ya mtu ambaye tayari ana uwezo wa kufika sehemu na akapiga show na zikaweza kufana ndani ya East Africa, ni wakati ambaye ana mamlaka makubwa ya kuweza kuizungusha na kuifikisha kule ambako inastahili kufika Bongo Flava. Kwa hiyo unaweza kuona the way ambavyo ni wakati wasanii wakubwa, ni wakati wasanii ambao tayari kwa hapa East Africa tayari ana ushawishi wa kutosha, anavyo vitu vya kutosha, tayari anazo asset za kutosha ambazo pengine zinaweza zikamfanya Harmonize kama Harmonize aweze kufika kule ambako anastahili kuweza kufika. Na endapo Sallam SK ataweza kuweka mkono wake kwa upande wa Harmonize kwa ajili ya kuweza kusimamia kazi zake, pengine watu wataweza kujidhihirishia wazi kwamba Harmonize bado alikuwa anakosa kitu fulani kwenye muziki wake, kutokana kwamba kama ni muziki wa hapa East Africa tayari ameshauweza. Sasa ni wakati wasanii ambao tunategemea tuwaone wakiwa wanavuka border, in short wanaenda international, ngoma zao zinapigwa katika medias kubwa, lakini pia wanakuwa nominated katika tuzo tofauti tofauti. Tunaona kitu ambacho kimekuwa kinamkwamisha Harmonize hapa katikati ni licha kwamba anafanya vizuri kwa hapa East Africa, lakini tumekuwa tumuone kwenye international nomination zozote zile, na tunakumbuka tuzo alizonazo Harmonize ni zile ambazo alizipata kipindi ambacho akiwa chini ya record label WCB Wasafi, chini ya mnyama Diamond Platnumz, King Zoze, Chibudi Chibudenga, Simba kutoka katika mbuga ya Tandale akipenda kumuita Nasibu Abdul Juma Isaac, na wengine pia wanapenda kumuita Diamond Nyange. So let us wait and see, najua tutaweza kuona ni kitu gani ambacho kitazidi ku make sense na tutaweza kugundua kwamba ni kitu gani ambacho kinazidi kuendelea kati ya Sallam SK pamoja na mtu mzima Harmonize Monenga Jeshi Tembo. As I told you before, nategemea maoni yako yakidondoka kwa comment section. Utakuwa wakati ambao umetisha like nobody's business. Utakuwa wakati ambao umekuwa unatusupport, una show love and each and everything, umekuwa unatusupport kabisa, unahakikisha sisi tunazidi kusonga mbele. I wanna thank each and everybody ambaye amekuwa anahakikisha sisi tuna pata energy ya kutosha kuweza kukuletea kile kitu ambacho umekuwa una deserve, na nipende kutoa shout kwa watu kutoka pande tofauti tofauti. Ukizungumzia 254 Bongo Tanzania, ukazungumzia 254 Kenya, ukazungumzia 256 Uganda, pia ni wana ambao sisi kama sisi tuna appreciate na tunakubali ule unyama wote ambao mmekuwa mkiufanya, ni unyama fulani hivi ambao unatufanya sisi tujisikie tuna nguvu za kutosha na energy za kutosha za kuhakikisha tunakuletea ule unyama wote mkali. Again, no more to say, barabara kansa. Thank you for each and everything, na sign out, boom shakalaka.